Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara Yusuphu Nannila amewapongeza baadhi ya wasimamizi ambao wanasimamia miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya Masasi mkoa wa Mtwara na kuwaomba wasimamizi hao kuchukua nafasi kubwa ya usimamizi ili miradi inapokuwa na changamoto waweze kutolea majibu yanayoeleweka. Ameeleza hayo Januari 19 katika muendelezo wa ziara yake ya kukagua utekelezaji wa miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na nane wilaya ya Nanyumbu tumekagua miradi takriban 6 ikiwa na vikundi vya vijana, majengo ya shule, vituo vya afya na leo tuko Masasi. Masasi nako tutakuwa na miradi kama takriban 7 ambayo tumekagua, ambao mradi huu wa jengo la kituo cha afya Masasi ndio tumeumalizia leo. Tulianza asubuhi kuangalia ujenzi wa madarasa shule ya sekondari pale Nanganga. Baadaye tukaangalia ujenzi wa VETA ambao unaendelea pale Chikundi na kituo cha afya kata ya Chikundi. Maeneo mengi serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepeleka pesa kwa dhamira kupata huduma wananchi, aidha ya kielimu au ya kiafya au barabara. Maeneo mengi tumeona miradi ambayo imefanyika na ni kweli niwapongeze baadhi ya miradi watendaji wetu ambao wamesimamia vizuri kwa wilaya ya Masasi kwamba imeenda vizuri, lakini kuna tatizo tu ambalo bado tunatakiwa lifanyiwe kazi. Mojawapo, namna ya usimamizi. Miradi hii inaonyesha kwamba baadhi ya watendaji wetu pesa zinavyokwenda hawasimamii wale ambao wamewapa kazi. Na ndio maana utakuta unapofika kwenye mradi, badala ya mtu ambaye amepewa kazi kujieleza, anaeleza aliyotoa kazi. Hili jambo singependa lifanyike hivyo. Aliyopewa kazi ndio atoe maelezo. Kama ni mkandarasi au nani, fundi mkuu, atoe maelezo kwamba kwa nini mradi uko hivi. Lakini yule aliyotoa kazi ukitoa maelezo, ina maana yule aliyompa kazi anakuwa na nafasi ya kuto kufanya vizuri akiamini kwamba atatetewa. Kwa hiyo ni vizuri nieleze kwamba kwa miradi ambayo pesa ziko tayari, hakikisha kwamba hii miradi inakwenda vizuri. Kama mlivyoona leo, miradi mingi waliahidi kumaliza mwisho wa mwezi Februari. Lakini uhalisia uliopo, mmeona ile kituo cha pale ndani zahanati ya Matarawe nafikiri waliahidi kukabidhi tarehe 28 mwezi wa pili. Lakini uhalisia wa jengo lile uwezo kukabidhi tarehe 28 mwezi wa pili. Aidha ukikabidhi basi itakuwa umekabidhi jengo ambalo halina ubora. Na ndio maana nimeambia kwamba hapana, lile jengo wakabidhi mwezi wa 4 ili liwe na ubora unaojitosheleza, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa masika. Na hapa mmeona jengo hili la kituo cha afya ambalo ni bora kabisa. Niwapongeze wale walio plani na wale waliosimamia. Ni jengo zuri, na kama litamalizika na ubora huu inaonyesha kwamba kuna usimamizi. Lakini uwezo ukakabidhi tarehe 28 mwezi wa pili ambao ni kesho tu. Ina maana jengo hili baadhi ya maeneo halitakuwa na ubora. Nimewashauri uongozi wa wilaya chini ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wasimamizi wengine kwamba waangalie namna ya kufanya. Huo mwezi wa pili huwe wamekamilisha tu kwa kiwango kikubwa. Mwezi wa tatu aidha wa nne wakabidhi likiwa na ubora, na wananchi hawa waendelee kupata huduma na kufaidi matunda na usimamizi wa serikali yao Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hali hii itatufanya wanamtwara wa Tanzania kuona matunda gani, namna gani Mheshimiwa Rais anapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba anapata pesa za miradi ya wananchi waweze kufaidika na matunda ya kodi zao wanazolipa. Mheshimiwa Rais anafanya kila namna kuona kwamba mikopo anayopata, tozo anazofanya, pesa zizi zinarudi kwa wananchi. Ni washauri wasimamizi, watendaji wetu. Naamini ni watendaji wazuri katika mkoa wa Mtwara, wakiongozwa na mkuu wangu wa mkoa wa Mtwara, Brigadier General Gaguti, wakuu wangu wa wilaya na watendaji wengine wako vizuri sana. Wao waendeleze kusimamia wale walio chini yao, kama kuna mainjinia nani. Mimi sipendi sana story hii, tunafuatilia mchakato, sipendi sana. Na Chama cha Mapinduzi hakipendi story, tunataka kazi. Na baadhi ya maeneo mengi nimeahidi kwamba pale walivyosema mwezi wa pili, mwezi wa tatu mimi nitakuja. Walivyosema mwezi wa tatu kama pale VETA, nimewaambia tarehe 1 mwezi wa 4 nitakuwa pale VETA kuona ukamilishaji wa ile VETA umekamilika, kwa sababu wale walikuwa na shida milioni 700. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia wamepewa milioni 700 tayari zipo kwenye akaunti yao. Hawana sababu ile VETA kutokukamilika mwezi wa tatu. Kwa hilo nimeagiza na nitafika mwenyewe na kamati yangu ya siasa kama unavyoiona. Sisi tupo kazi sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee.